Kwa nini mambo ya umeme umeyasomea vizuri kabisa na wayajua? Kwa nini umesomea maparachichi, umesomea mapapai, wayajua vizuri kabisa? Lakini jambo la kukuingiza katika aljanna na kukuepusha na nar, wewe ni mjinga, hujui. Kwa nini? Mimi nauliza nyinyi watu wanafunzi wa vyuo, kuna mambo mwayajua kabisa vizuri kabisa, mwakokotoa mahesabu vizuri kabisa, ili iweje? Ili upate kazi. Ushapata, alafu hatusemi kwamba muache masomo msisome, lakini nauliza hii dini yenu mmwachia nani? Mimi nawaambia hakuna kitu ambacho kinahitajiwa kutiliwa umakini kabisa kama dini. Usikubali kumwachia dini yako mtu mfukoni mwake. Isome dini yako kiasi ambacho waweza kuyatekeleza yale mambo ya wajibu juu yako. Swala yako una hakika nayo kama ilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyoiswali masahaba. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anawaambia siku nyingine apanda juu ya mimbari anaswali, anawaambia masahaba sallu kama raaitumuni usalli, hebu swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali hapa. Kwani singewacha kila mmoja akaswali peke yake tu anapojua yeye, Allahu akbar, yule kainama hivi, yule kainuka vile. Lakini kuna umuhimu wa wao kumtazama yeye ili waje wawasimulie watu wengine. Sisi tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali hivi, mnaelewa? Wakayapokea yale na wao wakawafundisha watu, vizazi vikafundishana mpaka yamefika kwetu, yamo yamejaa, sisi hatutaki kuyajua. Alafu jidai wewe Muislamu. Muislamu wa vipi sasa? Uislamu uko mbele mbele yako hivi, lakini wewe huutaki, washabikia tu, kazi yako kushabikia tu kwenye mitandao, piga wa comment tu, wewe kazi yako ni hiyo tu, huna ujualo. Hii sio dini ya sawa sawa.